Siku ya kuzaliwa, kumbukumbu ni yani kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa ni siku ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea toka nizaliwe, kunilinda katika hatari mbalimbali, kunipa afya njema, neema na baraka zake. Na ninapofikiria wema na ukarimu wa Mungu kwangu mimi, yani wakati mwingine machozi yananilengalenga yani. Yani ninaona jamani, Mungu amenipenda sana. Yani amenitendea mambo ya ajabu mpaka mimi nashangaa. Kuna wakati kule nikiwa provincial kule Masasi nilipata ajali ya mkono, ajali ya gari, eti ajali ya mkono. Nilivunjika mkono katika ajali ile. Yani nikaona hao tunaenda kufa sasa, hao tunaenda kufa, tumeshatoka barabarani, porini, hao kwenye mfereji fulani ndio gari likasimama pu. Tukaona kumbe hatujafa. Tukatoka kwenye gari. Naona mkono na upeleka huku, mkono unakwenda huku. Sasa vipi? Kwani nimeumia? Kila nikifanya mkono haukai, sasa unakwenda huku, mimi naupeleka huku, unakwenda huku. Kumbe yani ina maana nimevunjika mkono. Baada ya dakika chache ndio nikasikia maumivu makali sana. Nikasema potelea mbali. Sijafa walao. Walao sijafa. Wakati niko hapa Kola, nilipokuwa mlezi hapa Kola sasa miaka michache tu kabla sijawa msimamizi wa kitume. Nilikuwa mlezi msaidizi hapa Jordan. Nitoka siku moja naenda Dar es Salaam na kigari changu fulani kidogo cha blue nimekuja nacho toka Uingereza. Sasa nafika pale Bwawani, kuna mlima fulani hivi. Nikaona mtu wa pikipiki anakwenda hivi anarudi hivi, anakwenda hivi. Nikasema Mungu wangu, sasa naenda kumgonga yule. Huyo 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 namgonga. Nikaona hapa, nikamkwepa. Nilipomkwepa nikatoka nje ya barabara, gari ikapinduka kabisa, yani imejigeuza hivi chap, alafu ikaja ikasimama hivi. Yani imepinduka kabisa hivi, imejigeuza, alafu ikaja ikasimama hivi. Nikasema hey. Bahati nzuri nilikuwa nimefunga mkanda. Nikafungua mkanda ule, nikafungua mlango, nikatoka nje. Nikasema hivi nimepona au nimeshakufa? Nikajitikisa tikisa kidogo, nikatembea tembea kidogo, nikasema kumbe nimepona. Nikasema Mungu, mimi nafikiri, nikasema yani Mungu nafikiri una mpango na mimi. Yani sijafa, kupinduka kote huku ni ajabu kabisa. Basi anyway, ajali nyingine ya juzi juzi tu nilipokuwa sasa nani askofu juzi juzi, mwaka jana nafikiri. Basi kule Same tukaenda porini, lakini basi tukakatakata miti fulani, baadaye gari ikasimama na tukatoka wazima. Yani hii ni baadhi ya mifano michache tu ambayo namshangaa Mungu. Yani namshukuru Mungu na kumshangaa. Kwa hiyo na mema mengine mengi ambayo amenitendea, kweli sina maneno mengine ya kumshukuru Mungu, na ninawashukuru sana ninyi kwa kuniita leo kunisaidia kumshukuru Mungu. Asanteni sana.